Habari wapendwa, tunaenda kukata shati la kaunda suti lenye mipasuo miwili nyuma. Tunaenda kukata kama ifuatavyo. Kitambaa chetu nimekunja mara mbili, nimekunja mara mbili kama kinavyoonekana. Ukisha ikunja mara mbili, tunakunja tena upana kama wa inchi 2, kisha kunja inchi 2. Nimekunja inchi 2 kutoka hapa mpaka hapa, nimekunja inchi 2. Hakikisha umepitisha pasi ili shati lako likae vizuri. Vipimo vyetu, urefu wa shati ni 29, kifua 40, mkono 14, bega ni 18. Unapiga mstari wa kunyoka kwa ajili ya kunyosha kitambaa. Urefu wetu ni 29, urefu wa shati ni 29. Tunashuka inchi 7.5, tunapanda inchi 3, tunapanda inchi 3, urefu 29, 29, 7.5. Nimeshuka 7.5 kwa sababu ni bonge, ili sije ikambana, maana yeye hataki nguo ya kumbana. Tunapiga mstari, tunapiga mstari. Hakikisha mstari wako umenyoka vizuri. Kabla ya kuanza vipimo, tunatoa robo tatu, robo tatu, na hapa robo tatu, robo tatu. Na maana hii robo tatu ndio vipimo vyetu vitakapoanzia robo tatu. Bega letu nimesema ni 18, 18 tunagawa kwa mbili, tunapata inchi 9, tunaongeza na nusu inchi. Kifua nimesema 40, ukigawa kwa 4 tunapata inchi 10, tunaongeza na inchi 1. Hips tumepata 42, 42, 42 tunaihamishia hapa, tunaongeza na inchi 1 ya kushonea. Tumbo ni 41. Tumbo tunagawa 29, ukigawa kwa mbili tunapata 14.5, tunaongeza na inchi 1.5.
Tumbo ni 41. Ana tumbo kubwa, tunaongeza na inchi 1. 41 tunagawa kwa 4. Shingo tunamwekea 2.25. Hapa tunachengua tu kidogo. Shingo 2.25. Naenda kukata. Naenda kukata. Hakikisha umelinganisha huku tulikopiga mstari. Inakaa namna hii hapa. Na tuweke alama. Alama zetu hizo hapo. Alama zetu hizo hapo. Tuwakate vipande vya nyuma. Hivi ndio kuwa makini, maana ndio vya kuweka mipasuo ya nyuma. Vipande vya nyuma, kitambaa chetu kipo hivi, tunakunja mara mbili. Hakikisha umepitisha pasi. Vipande vya nyuma tunachukua kipande cha mbele tunakilazia kwenye vipande vya nyuma. Hizi alama tulizotoa robo tatu ndo kitambaa cha nyuma kinapoanzia, maana vipimo vyetu ndo vitakapoanzia. Hakikisha unaipitisha vizuri. Okay. Ukishalazia hivyo vipande vya nyuma huku juu kwenye bega tunapanda inchi 3 kama tulizopanda.
kwenye vipande vya mbele. Hata hapa inchi 3 nanyosha mstari. Shingo nilisema tunaweka 2.25, shingo ya nyuma nayo tunaweka 2.25. Hapa tunashuka inchi 1, tunachengua namna hii, naona. Baada ya hapo tutapima hapa vipande vya mbele, bega limetoka 8.25, 8.25 ndo tunaihamishia hapa ambapo shingo ya nyuma inaanzia. Napima 8.25, naongeza na inchi 1. Mshono wa nyuma namwekea inchi 4.5, 4.5, naweka inchi 4.5 au tumwekee inchi 5. Sasa ili tupate mpasuo ya nyuma tunatoa kipande cha mbele. No, kabla ya kitoa kuna kitu nimesahau kuwaelekeza. Kabla tujatoa kipande cha mbele, hakikisha huku nisahau kunyoosha. Hakikisha umenyosha imelingana na kipande cha mbele. Kisha nyosha hivyo. Okay, hapo sasa tunaweza tukatoa, Hapa tunapiga mstari wa namna hii, mstari wa kunyoka. Huu ndo mshono wa nyuma mgongoni, unakaa mgongoni. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, toka hapa tunapima inchi 6, inchi 6, na huku tunapima inchi 6. Hapa katikati tunapima inchi 6, hapa tunapima inchi 6. Kisha pima inchi 6, tunapiga mstari wa kunyoka, mstari wa kunyoka vizuri. Kisha piga hivyo. Mpaso wetu wa nyuma takiwa uanze na kwanza, tunatoa inchi 1.25 kwa ajili ya kukunja, kwa ajili ya mkunjo wa chini. Tena tunapima inchi 9. Hii inchi 9 ndo mipaso yetu itakapoanzia. Lakini sasa kwa ushauri haitakiwi ukatie hapa hapa, tunaongeza hata inchi 2, tutakuja kukatia hapa, ila mpasuo utaishia hapa inchi 9. Upana mpasuo unaweza kuweka 1.5 au inchi 2, inchi 2. Baada ya hapo unapiga mstari, kisha piga mstari, naenda kukata. Nifuatilie vizuri, ni rahisi sana kushona kaunda suti ya namna, lakini kuna aina nyingi za kukata. Kuna muundo kukata kama koti. Aina zote nitaelekeza jinsi ya kukata.
Naona hiki ndio kipande cha mipasuo ya nyuma. Sasa tunaenda kukata vipande vingine vya kuunganisha hapa. Unaona kilivyokaa, kimekaa namna hii hapa. Sasa ili tupate vipande vya kuunga hapa, tunaichukua hii hapa, tunailazia namna hii. Hii hapa. Tunachokifanya tunakata hivi, unaona, tunakata na hapa pia tunakata. Naona huku unaweza ukalinganisha. Naona kwa hivi vipande kimoja tunakiunga hapa. Ni rahisi sana hii mipasuo, tunakiunga hapa na kingine tunakiunga upande wa